Naam, hujambo mtazamaji. Alhamisi ya leo tarehe 15 mwezi ni Januari mwaka 2026 ni siku ambayo takriban Waganda milioni 21.6 wameelekea debeni kuwachagua viongozi wao katika maeneo mbalimbali. Lakini rais wa sasa Yoweri Kaguta Museveni wa umri wa miaka 81 amejitosa kwenye kinyang'anyiro cha urais kwa mara ya saba mtawalia tangu kupokea hatamu za utawala wa nchi hiyo mwaka 1986. Hali ya hatihati, mtazamaji, imekuwa ikishuhudiwa nchini humo kufuatia kuzimwa kwa mtandao Jumanne wiki hii. Kwenye Uganda ya Amua mwaka 2026, mtazamaji, niko na wachanganuzi hapa studioni. Tuko naye Paul Nabiswa, huyu ni mhariri wa shirika hili la NMG na vile vile ni mchanganuzi wa masuala ya kimataifa. Hujambo bwana Paul Nabiswa, vipi?
Salama na hali.
Kwema, happy new year hapa.
Nashukuru sana.
Na mtazamaji, vile vile tuko na meja mstaafu Peter Mwithi. Ujambo bwana meja, vile vile happy new year.
Happy New Year, nakutakia mwaka mzuri mpya. Nafikiri Mungu atatujalia tuwe salama.
Amina, ndio hivyo umeanza. Basi mtazamaji, mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Kabla tuzame mzima mzima kwenye mdahalo huu wa leo kuhusiana na taifa hilo la Uganda na uchaguzi mzima, hebu tuangazie mawili matatu kuhusiana na wale ambao wamejitosa kwenye kinyang'anyiro hiki cha urais, na tunaona kwamba tayari, mtazamaji, kuna wagombea ambao ni wanane wamejitokeza kwenye kinyang'anyiro hicho. Iwapo tunaweza tukapata picha hizo ambazo tayari tulikuwa tumeziandaa hapo awali, tunaona hapo tuko naye Yoweri Kaguta Museveni, na huyu ni rais ambaye yungali mamlakani kwa sasa, basi anawania ama anatetea nafasi yake kwa awamu nyingine tena, ndivyokueleza mtazamaji, ni ya saba kupitia chama chake cha National Resistance Movement. Vile vile tuko na mpinzani wake mkuu ambaye ni Robert Kyagulanyi, ukipenda Bobi Wine. Huyu ni msanii wa zamani kupitia chama chake cha National Unity Platform. Alafu vile vile mtazamaji, tunaposonga mbele kuangazia wagombeaji wengine, hapo tuko na James Nathan Nandala, huyu awania kupitia chama cha Forum for Democratic Change, yani FDC. Tuko vile vile naye Mugisha Muntu, huyu anawania kupitia chama cha Alliance for National Transformation, yani ANT. Haya, tuko na mgombea mwingine vile vile ambaye amejitokeza, kumbuka ni wanane. Tuko na Mubarak Munyagwa Sserunga kupitia chama chake hapo cha Common Man's Party, yani CMP. Tuko na Frank Bulira Kabinga, Revolutionary People's Party, yani RPP. Alafu kuna Elton Mabirizi kupitia chama chake hapo cha Conservative Party. Alafu mwishowe tuko na Robert Kasibante, huyu anawania kupitia chama cha National Peasants Party, yani NPP. Tuangazie pengine baadhi ya masuala ibuka nchini humo mtazamaji, ambapo tuko na takriban wapiga kura milioni 21.6 katika takriban maeneo bunge 353. Kumbuka ni taifa hilo la Uganda, lakini kunayo vile vile masuala ibuka tunaposhuhudia uchaguzi huu ambao unaendelea kwa sasa. Mfano, kuna kufungwa kwa mtandao na vile vile mashirika ya kijamii kudhibitiwa. Kumbuka mtandao wa kijamii ulifungwa Jumanne wiki hii. Alafu tuko na hali ya usalama ambayo imeimarishwa kwa kiasi kikubwa, hususan pale katika jiji kuu Kampala, na kwa sasa nilivyokueleza kwamba shughuli ya kupiga kura inaendelea, mtazamaji. Naam, hivyo basi mtazamaji, ndio baadhi yale ambayo yanaibuka. Basi moja kwa moja ni walete wachanganuzi wangu hapa. Paul Nabiswa, tumeona hapo kinyang'anyiro kimepamba moto kweli kweli. Tufahamu fika kwamba kuna chaguzi nyingine ambazo zinaendelea maeneo bunge 353 pale nchini Uganda. Lakini sijui tuanze kwa kufahamu ni yapi unafahamu kuhusiana na uchaguzi huu ambapo Rais Museveni atakuwa anatetea awamu yake kwa mara ya saba sasa.
Na kama kawaida pia amekuwa na ufuasi mkubwa kwa siku nyingi. Kwa hiyo anaongoza saizi, atakaposhinda atakuwa amekuwa kati ya viongozi ambao wamekuwa Uganda kwa muda mrefu sana, maanake atakuwa miaka 40. Lakini sasa uchaguzi huu mambo mengi jamii ya nje haitajua kwa sababu kwanza mitandao imezimwa Na kuna wajanja kidogo wa mitandao ambao watatafuta mbinu kupata habari, lakini zitakuwa zinakuja kwa uchache sana. Na kama ilivyo, ikiwa hali ni hivyo, itamaanisha vyombo vya serikali kwa maana ya vyombo vya usalama vitakuwa imara zaidi kuhakikisha kwamba mambo mengi hayatoki nje na kutakuwa na siri nyingi sana kuhusu uchaguzi. Kwa hivyo tume ya uchaguzi ya Uganda, pamoja na kwamba inasema kwamba iko huru, kuna baadhi ya mambo ambayo yamefanyika kuanzia kwa serikali kutangaza kwamba mitandao inazimwa kwa ajili ya usalama wa kitaifa. Kwa hivyo huenda tusipate zile takwimu halisi ama hali halisi katika eneo hilo, kwa sababu hata kuna wanahabari wamekwenda katika maeneo hayo, watatumia picha zao tu, macho yao tu kama kutazama tu, lakini habari hazikwendi, na zikitoka katika nje ya mipaka basi zinakwenda kwa uchache sana.
Naam.
Huyo ndio Museveni, amekuwa hapo kwa miaka hiyo yote na hajaonyesha dalili ya kutaka kutoa nafasi hiyo kwa viongozi wengine, hata wa chama chake cha NRM ambacho unajua kilitoka msituni, ilikuwa wametoka msituni kama jeshi, alafu wakabadilisha ikawa chama. Kwa hiyo naona kuna kazi kubwa bado. Sisi tutasubiri tuone hali namna gani.
Tutakuwa tunarudi hapo kidogo tufahamu alitoka vipi msituni, manake angali na umaarufu licha ya kwamba amekuwa pale kwa miongo minne sasa.
Naam. Naam.
Lakini Meja mstaafu, tunafahamu kwamba hapo tumeona kuna wagombea wanane ambao wamejitokeza kwenye kinyang'anyiro hicho hususan cha urais. Ni kwa nini macho yanaangaza kwa hawa wawili ambapo tunazungumzia Museveni mwenyewe alafu na Bobi Wine huyu msanii?
Nafikiri dadangu utaweza kuniruhusu kidogo tuweze kufafanua na kuchanganua huyu Yoweri ni nani. Huyu Kaguta ambaye ndugu yangu Bwana Nabiswa amesema ametawala Uganda kwa miongo minne. Unaona?
Naam.
Ni nani yeye? Huyu Kaguta tukiangalia maisha yake ya utotoni, Yoweri Kaguta Museveni kama anavyojulikana kule Uganda, alizaliwa tu tarehe 15 mwezi wa kenda 1944 katika wilaya moja ilikuwa inaitwa Ntungamo chini mwa Uganda kule, na yeye akalelewa maisha tu ya kimashambani kule, lakini kitu muhimu ni kwamba alipata akili ama aliweza kupata akili ya kupigania kupigana na wale wakoloni, na akawa na dhana nyingine ya kwamba lazima bara la Afrika likombolewe. Kwa hivyo alikuwa akiwa na dhana zile, na kwa ufupi tu akasomea shule moja ya kijijini kule Mbarara, alafu alishawishiwa sana na nafasi aliyoipata kule chuo kikuu cha Dar es Salaam kule Tanzania, ambapo alisomea shahada ya political science pamoja na mambo ya biashara economics huko Tanzania.
Naam.
Na alipokuwa kule alishikana na kuleta movements zingine za kupigania uhuru kule Uganda, na akaendelea na kung'ang'ania kupigania haki za Waganda. Na unakumbuka mwaka wa 1971 mpaka 1979 si kulikuwa na huyu Idi Amin.
Naam.
Basi Idi Amin naye alikuwa anatawala kimabavu kule. Basi Museveni akaenda chini na kufanya chama chake huku chini na kuanza kupigana na huyu, hiyo serikali ilikuwa inaongozwa na huyu aliyekuwa komanda wa jeshi ambaye alipindua serikali actually. Na hapo ndipo basi yeye alianza kufanya njama zake, na kulikuwa na vile vita baina ya Tanzania na Uganda. Basi naye pia alishiriki kule, akapigana pigana pale, alafu baadaye kama vile Bwana Nabiswa alisema akafanya chama chake ambacho ni National Resistance Army. Na kufuatia mwaka 1980 kukawa na basi uchaguzi wa kwanza, na ule mheshimiwa ambaye ni Obote akawa ni rais, akawa ni prime minister kule, na wakaendelea hivyo hivyo. Lakini yeye kuanzia mwaka 1981 mpaka 1986, ijulikane vizuri, alienda kichakani kama vile bwana alivyosema, akaanza vita vya kichaka kule na kupigana na ile serikali central ya Uganda ambayo ilikuwa ikiongozwa na yule Luwero Triangle. Ile area Luwero Triangle ilikuwa na nguvu sana.
Naam.
Basi alikuwa na nguvu huyu. Alipotoka kule kichakani wakachukua serikali, basi wa Uganda wote walimuona huyu ndiye bingwa, ndiye jenerali wetu.
Naam.
Basi umaarufu wake ukaanza pale hadi sasa.
Pengine Nikujulishe hilo swali Bwana Paul Nabiswa, tumekuzoea mkuu. Ni kwa nini unadhani macho yanaangaza hawa wawili sana? Huyu Bobi Wine umri wa miaka 43, huyu ni mtu ambaye tangu azaliwe rais wake amekuwa Museveni.
Amekuwa Yoweri. Mwanzo ni kwa sababu yeye ndio sauti kubwa ya upinzani nchini Uganda, kwa sababu yule aliyekuwepo awali Kizza Besigye amekamatwa kamatwa na kadhalika. Yeye ndiye alikuwa mpinzani wa Museveni kutoka nchi hiyo ianze uchaguzi wa kidemokrasia kwa maana ya mwaka 2001 wakaendelea. Yeye ndiye alikuwa mpinzani wake mkuu. Kwa hiyo kwa sasa Bobi Wine ni kijana na vile vile alikuwa amejenga jina kwa ushawishi, kwa sababu amekuwa ni mwanamuziki na jumuiya kubwa ya vijana inamshabikia sana, na maeneo ya mijini kwa kweli kama Kampala na miji mingine kwa kawaida upinzani huwa na usemi mkubwa kushinda serikali. Kwa hivyo sababu moja ni kwamba Bobi Wine amefanya kazi yake na aligombea wakati ule mwingine vile vile. Wakati ule mwingine Besigye hakugombea. Kwa hivyo wanaanza kuona kwamba hii ndio sauti mbadala.
Naam.
Na bado ni katika ulimwengu wa mapambano, lakini Museveni anavyojulikana ni mtu ambaye anapenda mapambano kutoka siku zake.
Huyu Bobi hamuogopi Museveni?
Nafikiri ana uwezo wa maanake unapoangalia mikutano yake, vitisho ambavyo anapatiwa na jeshi la Uganda, hata ratiba zake zimekuwa zikivurugwa za kampeni. Inatakiwa apitie njia hii, askari wanamsindikiza, wanasema utapitia hii sehemu ili asikutane na wafuasi wake. Lakini kijana amejikaza tu, amejitolea pamoja na hayo masaibu yote. Kwa hivyo ana uungwaji mkono. Kwa hiyo watu watamhurumia, jamii ya kimataifa, lakini sasa kule ndani mifumo yao pia ni ile ya kiafidhina, ile conservativeness.
Naam.
Kwa hivyo kuna watu bado wanaona Museveni ni shujaa kwa sababu hiyo nchi ilikuwa na mapigano kwa muda mrefu, kipindi kirefu kabisa, kutoka kwa Amin, kutoka kwa Obote aliporudi mwaka wa 80.
Naam.
Unajua baada ya yale mapinduzi alikwenda akapata hifadhi Tanzania, huyo Obote. Alafu wakati pia Museveni amefanya yale mapinduzi baadaye, wakati kulikuwa na nasimamia na mwanajeshi alikuwa anaitwa Okello mwaka wa 1986, walikuwa wanamuogopa sana Museveni. Huyu nani alikwenda akaenda Zambia, Obote akaenda kuchukua hifadhi ya siasa Zambia. Kwa hivyo Museveni ni mtu ambaye na Waganda walimuona kama ni mwokozi. Hata hotuba yake ya kwanza ukisikia alivyosema ilikuwa ni hotuba ya kuwapa watu wengi matumaini sana. Kwa hiyo baadaye alibadilika. Unajua pia unapopata ubwana ndio hivyo pia unavimba vimba. Sasa ndio ndugu yetu Yoweri Kaguta Museveni.
Ndio ndugu yetu pale.
Naam.
Ehe. Naam. Tuangalie athari za kuzimwa kwa huu mtandao nchini humu. Tulishuhudia hali hii mwaka wa 2021 wa Uganda walipoelekea debeni pale, kulikuwa na msukosuko, watu kadhaa zaidi ya 50 waliuawa, wengine wakafungwa. Sijui unadhani kufungwa ama kuzimwa kwa huu mtandao zamu hii pia huenda tukashuhudia machafuko ya aina hiyo hata wanaposubiri pengine kufahamu nani atachukua hatamu za urais zamu hii?
Tukitupa jicho la darubini yanayojiri kule Uganda kwa sasa, tukijua ya kwamba uhuru wa wananchi ni lazima uwe na uwazi. Sasa ikiwa yeye atafunga mitandao yote na kuzima na kuwa Uganda yote iko gizani, usijue kinachofanya, dhamira yake ni kuleta machafuko na kuiba ile kura. Lakini hali hiyo si hali nzuri ya kidemokrasia katika nchi ya Uganda na hata nchi yetu na barani Afrika na duniani kote.
Yeye anafikiria kwamba sababu yake ya kutaka kuzima, anaogopa yale machafuko yanaweza kutokea. Sababu watu wengi hawampendi siasa zake, sababu amekaa muda mrefu sana katika ule uongozi. Sasa anapoona yeye anataka kuondolewa, because kuna upinzani mkali kule, isipokuwa watu ni waoga, sababu ile serikali ya Uganda kwa ukweli kabisa ni ya kidhalimu, inawakamata, inaweka ndani. Unakumbuka Bwana Nabiswa ametaja ule Besigye vile ameteseka, hata sasa hii nafikiri yuko ndani. So watu wameogopa, na vile anaona yeye furaha yake ni hakikisha ameshinda muhula huu wa saba wa mwisho, alafu apeane uongozi kwa wale ambao wataweza kumshikilia.
Yungali?
Lakini kuna swala kidogo nataka kuchangamua, niongezee Bwana Nabiswa vile alisema. Kumbuka mwaka wa 1986 alipo fanya kile chama chake cha NRA na akakamata Kampala na akamtoa yule Tito Okello. Kumbuka 1985 alitawazwa kama rais na alitangaza kwamba shida ya Uganda ni kuwa wale walikuwa nyuma yake wa viongozi walikaa sana, leaders who overstayed in power, na wakaleta machafuko ya demokrasia. Alitaja watu hivyo, na kwa kweli Museveni akapata umaarufu.
Naam.
Kuna mambo mazuri huyu Museveni alifanya kama vile kurestore amani iliyokuwa kule, ambapo ilikuwa imechangiwa na vile vita ambavyo vilikuwa vinapendua pendua serikali wakati ule, na akaanza kujenga uchumi wa Uganda uliokuwa umezoroteka, na akafanya mahusiano mazuri na mataifa ya nje, na ile Universal Primary Education UPE mwaka wa 1997 yeye akaifanya huru, watu wakafurahi. Alafu health services pia akaendelea. Nakumbuka wakati ule kulikuwa na ili gonjwa la HIV. Basi yeye akasaidia watu na kuwaletea madawa, akaleta ule uwiano bora wa Afrika Mashariki. Hakapendwa, lakini baadaye akakiuka mambo hayo, watu wakaanza kumchukia, kama hao wapinzani wake wawili wakawa hawana uoga tena, because hakuna namna. Kila mapigano yoyote ya kutaka haki za binadamu lazima kuna malipo machungu haya wawili wanaoyapitia, na Waganda wameona hivyo, hawana namna sasa, lazima wapigane kujinyasua katika ule ukoloni wa udhalimu wa huyu mtawala Yoweri Museveni.
Naam, kabla pengine tuendelee na mdahalo hata zaidi, hebu tufahamu kidogo kumhusu huyu Museveni. Je, ni nani? Ni taarifa ambayo iliandaliwa awali na mwanahabari mwandamizi ambaye ni Duncan Khaemba.
So that is how we divide.
Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa, ambaye amekuwa duniani kwa miaka 82 sasa, ni mtu ambaye amekomaa na kukolea kivita na pia kisiasa. Afisa jasusi wa kijeshi mstaafu ambaye amehudumu kama rais tangu Januari mwaka 1986. Museveni aliyezaliwa Septemba mwaka 1944 alisomea sayansi ya siasa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam na akaanza kuwinda mamlaka akiwa na miaka 28 mwaka 1972 aliposhiriki jaribio la mapinduzi dhidi ya Rais Idi Amin Dada. Mwaka uliofuata wa 1973 akaanzisha rasmi kundi lake la waasi kwa jina The Front for National Salvation, FRONASA, akiwa uhamishoni kupigana na utawala wa kiimla wa Idi Amin. Mwaka 1979 FRONASA ikaungana na vikundi vingine kama vile kikosi maalum kupiga jeki majeshi ya Tanzania, wakaunda kundi la wapiganaji kwa jina Uganda National Liberation Front, UNLF, lililofaulu kumpindua na kumtimua Idi Amin madarakani. Mwaka 1980 Museveni aliwania urais kwa tiketi ya chama cha Uganda Patriotic Movement, lakini akapinga matokeo alodai kulikuwa na utapeli wa kura baada ya rais aliyekuwa amerejea tena baada ya kupinduliwa na Amin, Apollo Milton Obote, kutangazwa mshindi. Kwa kuwa alikuwa na fundo la machungu moyoni, Yoweri Museveni akaungana tena na wengine na kuunda vuguvugu la National Resistance Movement NRM.
Wakaingia msituni na kuanzisha mapigano kupitia majeshi yao ya National Resistance Army NRA ya utawala wa Obote Februari mwaka 1981.
Okay, so I brought the children you want.
Baada ya miaka mitano kutikisa serikali vilivyo, tarehe 26 Januari mwaka 1986 NRM iliteka nyara mji mkuu Kampala baada ya Rais Obote kupinduliwa awali mwezi Julai mwaka 1985, huku Tito Okello Lutwa akishika hatamu kabla ya kufurushwa na majeshi ya Museveni Januari 26. Siku nne baadaye, Januari 30 mwaka 1986, Yoweri Kaguta Museveni aliapishwa kuwa rais wa nane wa Uganda, wadhifa ambao ameukwamilia kwa miaka 44 sasa. Utawala ulioanza awali baada ya kunyakuliwa kimapinduzi, lakini baadaye ukaanza kuwa wa uchaguzi kutokana na marekebisho mbalimbali ya katiba kuondoa mihula ya uongozi, hatua ambayo imemwezesha kusalia mamlakani kwa miaka 40 sasa. Mara ya kwanza kwa Museveni kuchaguliwa na raia na kusalia rais ilikuwa mwaka 1996 na amegombea urais baada ya kila miaka mitano. Ni miaka ya 1996, 2011, 2016, 2021 na sasa 2026, na itakuwa awamu yake ya saba. Marekebisho ya katiba ya Uganda mwaka 2005, bunge liliondoa mihula ya uongozi, ilhali marekebisho tata ya mwaka 2018 iliondoa umri wa miaka ya juu ya kutogombea urais na kumpatia Museveni fursa pana ya kuongeza kipindi cha uongozi, na sasa ni miaka 44 mwaka huu. Hii inamaanisha kuwa idadi kubwa ya Waganda walio miaka 40 kurudi chini hawajamuona rais mwingine wa Uganda isipokuwa Museveni.
Wuuyo amaliriza.
Kwa muktadha kabambe ni kwamba Museveni ametawala Uganda, taifa la Kenya likiwa na marais wanne tofauti: Daniel Toroitich Arap Moi, Emilio Mwai Kibaki, Uhuru Muigai Kenyatta na sasa William Samoei Ruto. Huko Tanzania, marais wengine wakiwa ni Ali Hassan Mwinyi, Benjamin Mkapa, Jakaya Mrisho Kikwete, John Pombe Magufuli na sasa Samia Suluhu Hassan. Baadhi ya wale ambao wamethubutu kumwondoa rais huyo kwa miaka mingi ni pamoja na kigogo wa upinzani Uganda, Dr. Kizza Besigye, aliyejaribu kuongoza kampeni kali mara nne miaka 2001, 2006, 2011 na 2016 kupitia chama cha Forum for Democratic Change FDC kabla ya kuinua mikono. Mwaka 2024 Besigye alitekwa nyara jijini Nairobi na amekuwa kizuizini zaidi ya mwaka mmoja sasa. Akafungiwa nje ya uchaguzi wa mwaka huu wa 2026. Mwaka 2021 mpinzani mkuu wa Museveni alikuwa mwanamuziki na wakili na mwanasiasa sasa Robert Kyagulanyi Ssentamu, kwa jina lingine Bobi Wine. Katika uchaguzi huo, Rais Museveni alizoa kura milioni 604 huku mpinzani wake wa karibu Bobi Wine akivuna kura milioni 3.63, idadi ya wapiga kura ikiwa asilimia 59.35 kwenye uchaguzi huo uliokumbwa na malalamishi. Baada ya uchaguzi wa Januari 15, kiongozi huyo wa miaka na mikaka ataongeza kipindi cha utawala kwa zaidi ya miaka 44, ikiwa ni rekodi katika himaya hii.
You want another rub? You want another rub?
Duncan Khaemba, NTV.
You want another?
You want another rap. Tutakuwa tunaona leo kama wa Uganda wanataka another rap yake Mansivo. Lakini mtazamaji, kabla tujadili kidogo mawili matatu, hebu tuangalie wasifu wake. Basi mpinzani wake mkuu hapo Bobi Wine ambaye tunaona aliibuka wa pili kwenye uchaguzi wa mwaka 2021 na nusu ya kura, ambapo ni takriban kura milioni 300.6 dhidi ya Museveni. Na naarifiwa kwamba tutakuwa tunaelekea hapo kidogo kumfahamu kwa undani kidogo ni nani Bobi Wine. Lakini Paul Nabiswa, tunapoangazia hayo pengine kile kinajitokeza ni kwamba huyu ni rais ambaye amekuwa madarakani Kenya ikiwa na marais kama wanne hivi, lakini pale yeye kwa muhula huu wote amekuwa pale. Inamaanisha nini kwa demokrasia sio tu ya Uganda, lakini ya hususan Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Kwanza jumuiya yenyewe ya Afrika Mashariki, marais ambao wapo katika jumuiya hii wanamwogopa. Hakuna mtu ambaye anaweza kumwambia unakosea. Unanielewa?
Naam.
Kwa hivyo tuna mikataba, kuna kanuni za jumuiya zile East African Protocols na kadhalika, kwamba lazima tufanye biashara pamoja na kadhalika, eneo likuwe na utulivu, kukuwe na demokrasia, lakini hawawezi kufanya kwa sababu wengi wao ni watu ambao wanapenda madaraka.
Naam.
Unanielewa? Kwa hivyo inakuwa vigumu sana Rais Ruto kwenda kumkosoa Museveni ama Mama Samia, ataanzia wapi? Kwa sababu huyu ni mtu ambaye moja ya sifa zake ambayo inatakiwa ujue ni kwamba ni mtu ambaye hana aibu. Ushafahamu? Wakati anashika serikali mwaka ya 1986 aliwachagua Paul Kagame, rais wa Rwanda, akamfanya mkuu wa idara ya upelelezi kama NIS hapa. Waganda wakapiga kelele, wakachukua bwana mmoja ambaye pia alikuwa Mnyarwanda, alikuwa anaitwa Rwagima, akamfanya naibu waziri wa ulinzi. Sasa baadaye watu wakapiga kelele, wakasema huwezi weka watu katika serikali. Unaona sasa anachukua watu ambao walikuwa naye msituni bila kujali uraia wao, anawaleta, anawaingiza kwa serikali. Kwa hivyo si mtu wa kutishwa sana. Kwa hiyo pengine Jumuiya ya Afrika Mashariki haitasaidia. AU, Umoja wa Afrika vile vile ni kelele. Pengine Umoja wa Mataifa unaweza kutoa sauti, lakini Commonwealth na nini, waangalizi wako huko watatoa taarifa tu zao za kawaida, waseme uchaguzi kuwa sawa, lakini utekelezaji unakuwa mgumu. Kwa hiyo bado kuna ile shida nchini Uganda, bado kuna chembe zile za fikra za kimapinduzi watu wanakuja nao, lakini idadi kubwa ya watu ambao wako mashambani bado wanaona Museveni ndio mwokozi wao, unafahamu. Kwa hivyo itachukua muda, lakini si mtu mwepesi. Nchi jirani kama Rwanda na Burundi amekuwa na athari kubwa, na DRC kwa mambo ambayo amekuwa yanatendeka huko.
Naam.
Ukumbuke Uganda ilisaidia kumwondoa Mobutu Sese Seko mwaka 1996, akamsaidia Kabila. Mwaka wa 98 Kabila akaanza kupata shida tena, wamekosana. Museveni anaungana na rais wa Rwanda Paul Kagame, vikosi vya waasi vinakuja. Kabila wakati anaondoka madarakani alikuwa amekuwa hajiwezi kabisa.
Naam.
Kwa hivyo huyu ndio kama nguzo hapa Afrika Mashariki.
Naam.
Alafu kitu kingine ambacho Museveni ni mtu anapenda umataifa. Unaona mara nyingi Waganda lugha yao rasmi ni Kiingereza, lakini utakuja hapo utapata Museveni anazungumza na pia Kiswahili, mara nyingi anazungumza Kiswahili. Kwa hivyo huwa ni mtu anataka kuonekana ana umataifa fulani, sio mtu tu wa kijiji. Na kwa sababu pia alisoma mambo ya uchumi, utaangalia mara nyingi katika hotuba zake anazungumzia kuhusu namna ya kujitegemea. Nchi kama Uganda iwe inajitegemea, iwache kutegemea misaada, izalishe rasilimali ambazo iko nayo miongoni mwa mambo mengine. Lakini Museveni wa sasa si yule ambaye wa miaka ya 70 akiwa kule chuo kikuu cha Dar es Salaam. Manake alikuwa anaunganisha wanafunzi wanaenda kusaidiana na Frelimo ile ya Msumbiji kumsaidia mpaka Samora Machel akaingia madarakani mwaka 1975. Lakini sasa hivi ndio hivyo tena. Sasa yale alikuwa anapinga wakati huo ndio sasa anatekeleza.
Anatekeleza. Haya, historia kochokocho hiyo mtazamaji, natumai unaipata kikamilifu. Lakini meja mstaafu, chimbuko la Bobi Wine, twafahamu kwamba huyu ni kijana ambaye amejitokeza kinagaubaga hususan baada ya Besigye kuonekana kupigwa vita na ndio huyo sasa yuko kizuizini.
Naam.
Sijui tuzungumzie kidogo huyu msanii na pengine mvuto wake. 70% hivi nchini Uganda ya wapiga kura ni vijana wa umri wa chini ya miaka 45 hivi. Hebu tuzungumzie hilo chimbuko la Bobi Wine.
Chimbuko la Bobi Wine na wale wengine wanapinga serikali ya utawala wa Yoweri Kaguta wamepewa mvuto wa kufanya hayo yote, shauri ya lawama zake huyu bwana Yoweri Museveni. Vile Yoweri Museveni alivyokuwa, kama bwana Nabiswa vile alisema, alivyoanza kule na kupigania demokrasia na haki ya binadamu, alafu mara moja kwa kukaa kwa muda mrefu katika uongozi akaanza kupuuza mambo yale. Sasa kina Bobi Wine wao wakamuona huyu Kaguta Museveni ameanza kugandamiza zile haki za binadamu, akaanza kugandamiza ile sauti ya wapinzani kule Uganda, akaanza tena kufanya yale ambayo tumeelezwa, ule muhula wa utawala wa urais akauondoa, akaanza kuweka ule muhula wake wa maisha, akaanza kufanya yale mambo ambayo tuyaona si mazuri. Na katika ile mifumo ambayo tutakuja kuiona baadaye ya chaguzi za Uganda, alikuwa anaingilia sana ili yeye haendelee kukaa kuongozi. Nakumbuka alikuwa na ideology moja ya kuambia Waganda, mimi nimewanasua katika chafuko nyingi za vita, sasa nimeleta uchumi, nimeleta hali ya amani, basi mimi naogopa kuachilia uongozi sababu tutarudi pale pale. Akaweka hiyo dhana kwa Waganda. Basi ikawa sasa hawa viongozi ambao wanaanza kumchallenge wakaona huyu bwana hatupeleki vizuri, basi wakaanza mambo hayo. Lakini kumbuka ya kwamba tawala za kijeshi ni tawala za kidhuluma, ni chache sana katika bara la Afrika zinaweza kuchukuliwa na wananchi wakazipenda, na wakizipenda ni kwa muda tu, wataanza kunyanyaswa, sababu tawala za kijeshi kwa kawaida ni za kufinyilia watu, ni dictatorship. Wao wanatumia mfumo ule. Basi mfumo ule ule ndio huyu ndugu yangu huyu Yoweri Museveni pamoja na kina Idi Amin na watawala wale wengine wa kijeshi walipoingia, basi hawa vijana chipukizi wa kule Uganda wakaona hawana namna, watishwe, wauawe, waweke gerezani, basi wao wataendelea kupigana na huyu bwana. Ni ule mvuto wa mambo ambayo haendi sawa kwa nchi yao, hawaogopi sasa, wamejitokeza. Lakini katika hali ya kujitokeza, ile demokrasia ya chaguzi kule inafinywa kabisa, kama vile tunaona sasa kule hakuna mawasiliano yote.
Hatupati hata habari. Sasa hizi tungetakiwa kuwa moja kwa moja mtazamaji, lakini kumbuka tuwajaribu kadri ya uwezo wetu mtazamaji, ili kukupasha kadri matukio yanavyochipuka pale nchini Uganda. Lakini kwa kiduchu, hebu tuangalie wasifu wa huyu Bobi Wine. Je, ni nani na alichipuka kutoka wapi?
Tangu mwezi Juni mwaka 2019 alipotangaza uamuzi wake kuwania urais Uganda mwaka 2021, mwanasiasa huyo wa miaka 43 ambaye ni mwanamuziki na wakili Robert Kyagulanyi Ssentamu, ukipenda Bobi Wine, amezidi kujisukuma zaidi katika juhudi zake za kumbandua mamlakani Rais Yoweri Museveni mwenye miaka 82. Mbunge huyo wa zamani wa Kyadondo Mashariki, wilaya ya Wakiso, katikati mwa Uganda, na sasa mgombeaji wa chama cha National Unity Platform, alipambana na Museveni debeni mwaka 2021 na kunasa kura milioni 3.63 dhidi ya milioni 6.04 za Museveni, lakini alilalamika kwamba kulikuwa na wizi mkubwa. Sasa amerejea tena kinyang'anyironi akiwa ndiye mpinzani mkuu anayetaka kung'atua rais huyo wa miaka mingi.
Are we under arrest? My wife under arrest. No.
They're trying to assault my wife.
Disemba mwaka huo alisukumiwa kifungo cha nyumbani na serikali, lakini baadaye akaenda ughaibuni alikozua madai ya wizi wa uchaguzi wa urais wa mwaka 2021.
Bobi Wine, Bobi Wine, from the ghetto to the state house.
Kyagulanyi alilelewa katika mtaa wa makazi duni wa Kamwokya kaskazini mashariki mwa jiji la Kampala. Akahudhuria shule ya Kitante Hill na kupata cheti cha masomo ya msingi mwaka 1996 na shule ya upili ya Kololo alikofuzu na kujiunga na chuo kikuu cha Makerere alikosomea mambo ya mziki, densi na uigizaji na kupata cheti cha diploma mwaka 2003. Alifuzu na shahada ya uwakili kutoka chuo kikuu cha Cavendish Agosti mwaka 2024. Mwezi Aprili mwaka 2017 akawania kiti cha ubunge cha Kyadondo Mashariki kwenye uchaguzi mdogo na kushinda kwa kuwabwaga wagombeaji wa vyama vya NRM na FDC. Ikawa ametangaza ubingwa wake siasani.
Okay, just a minute, Madam DPC.
Tomorrow you're supposed to be in Nakasongola.
First of all, that's a rude good morning. But secondly, Madam DPC.
Aprili mwaka 2019 alitiwa mbaroni alipokuwa njiani kuhudhuria tamasha ya mziki kwenye klabu yake ya burudani kusini mwa Kampala iliyokuwa imepigwa marufuku na polisi. Alituhumiwa kwa kosa la kuongoza maandamano jijini mwaka uliotangulia bila idhini ya polisi, maandamano yaliyokuwa ya kupinga kodi dhidi ya mitandao ya kijamii iliyoanza kutekelezwa Julai mwaka 2018.
Look at what the police is doing. Look at the police. Why are you pepper spraying our car?
Agosti mwaka 2019, mwanasiasa huyo mchanga alikamatwa na kushtakiwa katika mahakama ya kijeshi na kosa la kumiliki bunduki kinyume cha sheria na kufunguliwa mashtaka ya kuwa na nia ya kuzua taharuki, kumkasirisha na kumkejeli Rais Museveni kuhusiana na kuhusishwa kwake na tukio fulani wilaya ya Arua. Mnamo Novemba 18 mwaka 2020, Bobi Wine alikamatwa katika wilaya ya Luuka eneo la Mashariki na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Nalufenya huko Jinja kwa siku tatu na kushtakiwa kwa kosa la kuwa na wafuasi 200 kinyume na masharti yaliyowekwa na tume ya uchaguzi ili kudhibiti kusambazwa kwa ugonjwa wa homa ya COVID-19. Tangu Juni mwaka 2025 mwanamuziki huyo kutangaza azma yake ya kuwania urais mara ya pili, Robert Kyagulanyi ameeneza kampeni zake kote kote nchini humo kuwarai wapiga kura wawe na imani naye. Kampeni yake imelenga mabadiliko anayosema ni lazima yafanywe mara moja.
I'm asking all of you, ladies and gentlemen, those of you who love your country and those of you who love change.
Hata hivyo, haijakuwa rahisi kwake. Mikutano yake ya kampeni imevurugwa mara kadha wa kadha na vikosi vya usalama kwa kufyatua risasi na kumrushia gesi ya kutoa machozi, hali ambayo imemlazimu mgombeaji huyo kuendesha kampeni zake akiwa amevaa magwanda ya kuzuia risasi kupenyeza mwilini na kichwani.
Right now, I'm wearing a bulletproof and a ballistic helmet because I'm fearing for my life. You have just seen a police officer coaching his gun, and now they're blocking the journalists. Whatever happens to me now, whatever happens to my wife now, whatever happens to anybody, I want you to know that our lives are in danger in the hands of the police and the military. I'm a presidential candidate. I'm supposed to be campaigning in this district, but they block the roads all day. The Electoral Commission knows I'm supposed to be campaigning here. The Electoral Commission chairperson is silent. Every evening, the police spokesperson goes on TV and says, I disobey traffic rules. Look what the police is doing. They are closing the roads. The roads are closed over there. The roads are closed over there. This is the Ugandan military. It is supposed to be Uganda People's Defense Forces, but they have come to make horror on us.
Wakati mwingine wafuasi wake wamecharazwa na baadhi ya waandishi wa habari pia kushambuliwa na vifaa vya kazi kuharibiwa.
See what the police is doing.
Mara nyingine polisi kufunga barabara kuu na kumlazimu atumie barabara mbadala zilizo mbovu na kufanya wasili eneo la mikutano akiwa tayari amechelewa, na basi kukatazwa kuhutubia kwa msingi kwamba muda ulioruhusiwa umeshakamilika. Kilichojitokeza bayana kwenye kampeni zake ni ukosefu wa mabango na picha zake. Nakala yake Bobi Wine amekuwa akipeperusha bendera ya Uganda kama njia moja ya kuhamasisha uzalendo, huku akiwarai Waganda wenzake wawajibike ipasavyo, na pia kama nembo ya kukataa ukandamizaji na vikwazo vya kampeni. Chama chake cha NUP kimedai mara kadhaa kwamba picha zao zimekuwa zikitolewa na kuraruliwa na serikali na hata kunaswa na vyombo vya dola, ilhali picha za Rais Museveni zimesalia.
For all of you, the children that have seen us in this campaign, you don't see us waving the picture of Kyagulanyi, the presidential candidate. No, but we carry the national flag because our mission in this campaign is to unite the people of Uganda, is to look at each other as brothers and sisters, is to create a new country where all of us are going to be the same, regardless of tribe, regardless of religion, and regardless of gender.
Kampeni za msimu huu ndo zimekumbwa na ghasia zaidi katika historia ya taifa la Uganda. Duncan Khaemba, NTV.
Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine. Haijawa rahisi hiyo safari kwa mpinzani wake Yoweri Museveni pale, lakini mojawapo yale madai yanaibua ni madai ambayo si mageni, madai ya wizi wa kura, madai ambayo yamekuwa yakiibuliwa Kenya. Hata hayati mwenda zake Waziri Mkuu Raila Odinga alikuwa akiyaibua mpaka wakati wake wa kuelekea pale kaburini. Tuliona pia Uganda watu kama vile mpinzani wake mkuu Samia Suluhu akiweka kizuizini pale Tundu Lissu, na sasa tunaona pale Uganda Besigye saizi yuko kizuizini.
Tanzania.
Sijui hili swala la wizi wa kura, kuzimwa kwa mitandao, ukandamizaji hususan linajiri wakati wa kura, kweli litawahi malizika?
Italingana na watu wanavyofikiria wakuwa kwa wingi, lakini inahitaji juhudi kubwa sana kwamba kubadilisha mawazo na fikra. Lakini labda kuna kitu kingine ambacho nataka kusema kuhusu Museveni. Museveni ni mtu ambaye ana zile akili za siasa. Anajua kwamba upinzani ni kifyefye, lakini pia anajaribu kuleta wale watu ambao wangempinga kuwa upande wake. Manake kuna huyu kijana ya Obote ambaye ni mbunge wa Lira, manispaa ya Lira nafikiri. Yeye ndiye mwenyekiti wa chama cha UPC ambacho kilikuwa cha Obote ambaye alikuwa mpinzani mkubwa wa Museveni. Lakini Museveni amefanyaje? Amemchukua mke wake, ni waziri katika serikali yake. Kwa hivyo hata mnapopiga akili hivi huku, kelele huku, mnafanya nini? Yeye ajali anaendelea. Pili, jumuiya ya vijana pia amejaribu kutafuta kura. Unajua, kwa mfano Uganda, Museveni ana ufuasi mkubwa sana. Chameleone anajua huyu ni mwanamuziki na pia na hadhira kubwa. Na Chameleone ni mwanamuziki ambaye akiimba nyimbo zake za zamani, unajua Mama Mia na kadhalika, zile nyimbo tunafahamu. Anakuwa pia na ufuasi mkubwa. Kwa hivyo anachukua kama hao vile vile wanaenda katika mikutano yake, alafu wanatumbuiza watu. Sasa wanasema nyinyi mna Bobi Wine, sisi tuna Chameleone na kadhalika. Kwa hivyo amejaribu kutafuta mbinu kufanya kwamba chama chake cha NRM ni jumuishi. Naam.
Pengine kabla tuangazie hii taarifa kwa sekunde kidogo, tunapomalizia malizia hii awamu ya mdahalo, pengine swala la wizi wa kura linapoibuka ukanda wa Afrika Mashariki kila wakati wa kupiga kura, tunafahamu kwamba iwapo Museveni ataibuka kidedea pale Uganda, basi atakuwa mojawapo wa marais wa kongwe zaidi, sio tu barani Afrika lakini kote duniani. Itakuwaje na hili swala zima la wizi wa kura linapoibuka, watu kukandamizwa wakati wa uchaguzi?
Wizi wa kura unatokana na uongozi, tamaa ya uongozi. Na ijulikane katika bara la Afrika, viongozi wale tumekuwa nao hawataki kung'atuka kutoka uongozini, na ili wabakie pale uongozini wanakuwa na mambo ya kuiba kura.
Kuiba kura katika bara la Afrika ni donda sugu sana. Lazima sasa ile African Union ikae chini ikisaidiwa na mataifa ya Ulaya ambayo yanafanya demokrasia ikomae, yaangazie macho yake katika bara la Afrika. Wizi wa kura si jambo geni katika viongozi wa Afrika, sababu wana tamaa ya uongozi, na uongozi ule wao nao pia ni uongozi si wa kumfaidisha mwananchi, ni uongozi wa kunyanyasa mwananchi. Hebu turudi hapa kwetu Kenya, tukilinganisha na mambo yanaendelea kule Uganda. Tuwe na uoga zaidi na tuwe na akili ya kuepukana na kuangamiza nchi yetu kwa mambo haya ya wizi wa kura. Wewe umetaja vizuri, yamemtokea mwenda zake Raila Odinga. Ameibiwa kura na watu wote wanajua. Sasa tutafanya nini ili huu wizi wa kura uweze kuisha? Ni sisi wenyewe wa Kenya tuamue, tuwe na demokrasia iliyokomaa, na demokrasia iliyokomaa na uchumi tunaotaka hata kutupeleka kule pengine Singapore, lazima tuwe na uongozi bora.
Aye.
Mambo yote yawe pale katika uongozi bora, tuzingatie sheria, katiba yetu na mambo yote, pasipokuwa sasa kuna wale wa juu wale wazingatie sheria.
Aye. Asante.
Amani ndio iweze kuwa.
Asante.
Tunauoga sana 2027, kama tutafanya juhudi za kuleta amani kutokana na viongozi wetu, tutaingia kwa hatari kubwa sana.
Asante. Haya, Meja mstaafu, asante sana Meja mstaafu. So lazima la kuona kama Umoja wa Bara Afrika yani AU wanaweza wakaingilia kati, basi tutakuwa tunajadili kwenye awamu nyingine tena ya huu mdahalo, manake tutauendeleza mtazamaji baada ya mapumziko haya mafupi ambayo tutakuwa tunayachukua. Tukirudi mwendo wa saa 7 tuko na taarifa kemkem ambazo tumekuandalia hususan za humu nchini na vile vile kimataifa, lakini tumekuwa naye Paul Nabiswa, ni mhariri na vile vile ni mtayarishi mkuu wa Mikoba ya Demokrasia, mchanganuzi wa masuala ya humu nchini na vile vile kimataifa. Tumekuwa na Meja mstaafu Peter Mwithi, huyu ni mchanganuzi wa masuala ya utawala. Asanteni sana. Kwa sasa mtazamaji, tupumue, tunarudi.